Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, hujambo na karibu katika sehemu ya magazetini siku hii ya leo, ikiwa ni Septemba 19, 2018, tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Kwa haraka haraka mikononi mwangu na gazeti Mwananchi, ambapo limeamka na taarifa inayosema ya kwamba Lowassa kwa tume hii CCM itatangazwa mshindi kila siku. Polepole amshukia Makonda kula bata na polisi, afungwa miaka 30 kwa kumbaka mlemavu. Alafu katika taarifa nyingine gazeti Mwananchi ipo isemayo serikali yajipanga kupeleka walimu Kiswahili Afrika Kusini. Wapinzani Kenya wakubaliana na hoja ya Rais Kenyatta. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi linasema mwamuzi Real Madrid AC Roma. Habari nyingine, Ndumbaro Rage waibuka uchaguzi Simba. Hilo ni gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mwisho. Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa mwanzo linaandika Dr. Slaa hakuna wa kumzuia JPM 2020, asisitiza wanaponzwa na kurukia kauli ya viongozi badala ya kuwa na ajenda. Aeleza hajaona mwenendo wa JPM unaweza kutoa mwanya wa wananchi kuchagua upinzani. Trilioni 1.2 kupeleka maji miji 25 bara Zanzibar. Wapiga kura wanavutiwa na uchapakazi wa JPM Polepole. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Jaji Mutungi kuwafunda viongozi vyama vya siasa. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Profesa Kitila alivalia njuga tatizo la maji Ramba. Kama nakala yako ya gazeti Jamvi la Habari lililopambwa na picha ya Rais Daktari John Pombe Magufuli pamoja na Balozi Dr. Willibrod Slaa. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe lina taarifa isemayo CCM yamshukia Makonda ni baada ya kufanya sherehe na polisi walisimamia uchaguzi. Da, mshtakiwa mwenza wa wakili Mwale ahukumiwa. Akashia kuhamishia vitengo vingi Tanzania. Griezmann alijifananisha na Messi Ronaldo. JPM anza alipokwamia Mkapa. Habari kwa kina ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Mtanzania Fikra ya Kinifu limechapisha taarifa isemayo Jose Chameleone ampiga chini mkewe, Yanga katika mtihani na Coastal Union. Nipashe ukurasa wa mwanzo, CCM ya mshangaa RC Makonda yasema ni mapema mno kwenye uchaguzi kulikuwa na dosari. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Faini milioni 300, utakatishaji dola milioni 5,296,327. Siku 43 kumalizwa barabara daraja la Nyerere. Majibu ya typhoid UTI mengi ya uongo. EU yataka ushindi wa rais upingwe mahakamani. Mwanafunzi darasa la 3 apata ujauzito, DC aja juu. Hiyo ni taarifa pia inayopatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mwanzo. Habari picha ikiwa imepambwa hapa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole, kadhalika RC Paul Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa amebebwa juu na polisi. Nipashe ukurasa wa mwisho, Sara ubingwa Ulaya msimu huu Uliva. Zahera aipania Coastal Taifa Leo. Yanga sababu Simba kumwacha Duma. Ada Hussein aongoza kikosi Mwanza asema hakuna namna lazima. Raia Mwema lenyewe limechapisha taarifa isemayo mateso kwa upinzani miezi 5 ijayo, Chadema kupasua anga kimataifa. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Bila vitabu tu wafu tujengacho makaburi. Bila vitabu tu wafu tujengacho makaburi. Miaka 150 ya uinjilisti uliodumu, fikra utakaso wa Mwafrika, Nape wa Kinana, VC Polepole wa Dr. Bashiru.
Ushirikishaji makundi yote ni muhimu katika kupata uchaguzi huru na wa haki. Ndevu za kisiasa na siasa za ndevu. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema. Kamata nakala yako. Raia Mwema ukurasa wa mwisho linaandika wanadamu aina ya try again hawazaliwi siku hizi. Gazeti Tanzanite, vijana wa Chadema wanaswa na bastola wadaiwa kukodiwa uchaguzi wa udiwani. Meya Kinondoni na kashfa ya utapeli wa viwanja Dar. Taasisi ya walemavu yampongeza Magufuli kwa kuleta usawa. RC Mtwara anatumia hoja ya nguvu au nguvu ya hoja. TTB ya inadi Dreamline 787-8 nchini India. Kamata nakala yako ya gazeti Tanzanite kwenye ukurasa wa 8 utaipata habari hiyo. Michezo Tanzanite linaandika kocha Yanga awasimamisha nyota watatu, CAF yateua wa Tanzania kuchezesha AFCON, stopu ya uchaguzi Simba waijibu TFF. Gazeti Uhuru linaandika siri ya ushindi wa CCM ni JPM, mahakama kuu ya mtoza faini Gichana milioni 300. Makahaba wenzi wao sasa kukiona sheria kali ya kuwadhibiti yaja. Uhuru Michezo linaandika Yanga yasimamisha nyota wake watatu, tiketi pambano la watani kuuzwa siku 10 mfululizo, Simba waitunishia misuli TFF. Hizo ni taarifa ambazo zimechapishwa katika gazeti la Uhuru kwenye kurasa wake wa mwisho. Ni hayo tu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV yaliyochomoza katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo hii ikiwa ni Septemba 19, 2018. Kwa habari zaidi unatakiwa kukamata nakala ya magazeti haya kwa jinsi ambavyo umelipenda wewe mojawapo na ukajisomea kwa taarifa hizo kwa kina. Mimi naitwa Gilly Bonny, Gilbert Boniface. Utakapobofya kitufe cha notification itakusaidia wewe kila tunapoweka habari kama hizi za magazeti kila siku asubuhi, lakini na taarifa nyinginezo unazipata moja kwa moja kupitia kwenye channel yako Gilly Bonny Online TV. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.